Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa umati wetu huu akiwa na sifa nyingi sana alizosifiwa na Allah tabaraka wa taala. Pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wada'iya ila Allah biidhnihi wasirajan munira. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nitakuwa na kichwa cha habari, anwani yangu inasema alkunuzu wadafain. Anwani ya mada yangu inasema alkunuzu wadafain, yani kunuz na yani hazina na vile vilivyozikwa. Hazina ni zile ambazo ni yale madini ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyahifadhi katika ardhi. Aidha yeye mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala katika ardhi husika kaweka katika ardhi hiyo madini ya aina kadha wa kadha. Lakini pia kunuz pia vile vile inaweza ikaingia katika neno dafain, yani vilivyozikwa. Yani kuna wazee ambao enzi hizo mathalan walikuwa hawana sehemu ya kuhifadhia mali zao, dhahabu zao, alimasi, sijui rubi, sijui kopa, sijui tanzanite na mambo mengine kadha wa kadha. Walikuwa wanahifadhi sehemu fulani fulani katika mashamba yao au katika majumba yao, kwenye mitungi na kadhalika. Kwa hivyo yote kwa yote tunasema leo mada yangu inahusiana na mambo ya madini, madini ambayo yanapatikana sehemu husika ambapo Mwenyezi Mungu kajalia eneo hilo liwe na madini, au madini yale ya mtu ambaye yeye alikuwa nayo akaamua kwenda kuyazika eneo fulani kwa lengo ya kuhifadhi, na hatimaye akawa amekufa, ameondoka katika ulimwengu huu, na eneo lile likawa likiwa na madini yale, na mtu mwingine asijue kama eneo lile lina madini. Hii ndiyo ninalokusudia kulieleza kwa mujibu wake Allah tabaraka wa taala. Na inshallah ninyi ambao mnatafuta madini, madini yaliyozikwa na watu, sijui Wajerumani, sijui wa Mayahudi, sijui Waingereza, na ninyi ambao mnachimba mashimo ya kila sehemu, machimbo ya kila pahala, mkisaka almasi, mkisaka dhahabu, mkisaka kadha wa kadha, tuangalie nini cha kuweza kukifanya na suluhisho kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala, na kuifanya kazi yetu iwe nyepesi kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama katika mada yangu hii itakuwa ina vichwa vya habari vinne, kama nitajaliwa kuvimaliza vyote kwa siku ya leo, na kama sikuweza kujaliwa basi inshallah endelea kufuatilia kujua kipi kinachofuata baada ya kingine. Ama cha kwanza tunasema alkanzu almuhimiyya arrabaniya biqudrati llahi taala. Kuna ile hazina ya madini iliyosheheni katika ardhi ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika uumbaji wake, na eneo lile akajalia, akaweka madini ya kila aina, madini ya aina mbalimbali, akashehenisha madini sehemu hiyo. Lakini pia kuna kanz almarsudu min alyahud walinjiliziyun wakadhalik. Anasema kuna zile hazina ambazo ni za madini zilizoachwa zimezikwa, na baada ya kuwa zimezikwa zikawekewa rasdu na Mayahudi au Waingereza au Wajerumani na kadhalika. Hiyo nayo ni title nyingine, nayo nitakuja kuieleza. Ama title ya tatu ambayo inasema alkanz almarsudu min aljinni min ahli alkitabi walkuffar, kuna madini ambayo yaliyozikwa na yakawekewa ulinzi wa majini, ulinzi wa mashetani, wakawa wanalinda eneo lile, kitendo ambacho ile eneo mtu Hawezi kupata yale madini mpaka kwanza aweze kuondosha yale majini au yale mashetani sehemu ile iliyozikwa yale madini, ndiyo madini hayo aweze kuyapata. Hii nayo ni anwani nyingine nitakuja kuelezea biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama sehemu ya nne ya kipindi changu itakuwa inahusiana na kanz ghair marsud walakin mawjudu qariba min sukani ammaru al-ard min al-jinni. Kuna kanz, yani madini ambayo yaliyopo katika ardhi, lakini yale madini yenyewe yapo jirani na makazi ya majini na mashetani eneo hilo. Kwa hiyo ili uweze kuyapata pia lazima utengeneze power yako maalum ya mwili wako na eneo husika ili uweze kuyatoa na kuyapata madini hayo. La sivyo, ndugu yangu, utakuwa unatafuta madini kila ukuchapo na usiweze kufanikisha. La sivyo, ndugu yangu, utakuwa unachimba madini kila siku na mpaka unazeekea machimboni huko migodini na wala usiweze kufanikiwa. Hebu angalia namna gani tuanze na kichwa na anwani ya kwanza inasema Elkanz Almuhmiya Arrabani biqudrati llahi taala. Ni kanz, yani ile hazina ambayo iliyohifadhiwa na Mwenyezi Mungu katika ardhi maalum, sehemu maalum, kwamba hapa patakuwa na dhahabu, hapa patakuwa na alimasi, hapa patakuwa na rubi, hapa patakuwa na kopa, hapa patakuwa na uranium, hapa patakuwa na tanzanite wa harumajara na mambo mengine, madini mengine kadha wa kadha. Sasa tuanze kuizungumzia eneo hilo. Kwanza tuanze na maneno yake Allah tabaraka wa taala kuthibitisha kwamba katika ardhi zipo hazina ambazo yeye mwenyewe ameziweka automatical, lakini pia katika ardhi zipo hazina zilizohifadhiwa za madini zilizohifadhiwa na watu fulani wakazika eneo lile, lakini kisha wale watu pengine edha wakahama, edha wakafa na wakaiacha ile hazina ikiwa pale. Allah tabaraka wa taala anasemaje katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wayastakhraja kanzahuma rahmatan min rabbik. Haya maneno yanapatikana katika Suratul Kahfi. Allah tabaraka wa taala anasema wa amma aljidar, ama ukuta ule. Na hapa ilikuwa ni kisa cha Mtume Musa na Hidhri, baada ya Nabii Musa alayhi salam kumwambia Hidhri kwamba naomba nikufuate, niambatane na wewe, nishikamane na wewe ili upate kunifundisha yale mambo ambayo Allah tabaraka wa taala alikufundisha. Yule bwana akamwambia, wewe hutoweza kuwa na subira kati yangu mimi na wewe. Sasa yakapita mambo kadha wa kadha mpaka kufikia eneo hili. Ni historia ndefu, sitaki kwenda sana huko, lakini anasema wa amma aljidar, ama ule ukuta niliokuambia ewe Nabii Musa tuuinue ule ukuta, wewe ukagoma ukasema hapana, tusiuinue ukuta huo, kwa sababu tulipofika katika mji huu wenye kijiji wenyewe tuliowaomba ugeni tupate hata kupumzika wakatukatalia. Sasa wewe unataka tena na huu ukuta tena uinue, tena uinue bila hata ujira. Huyu Nabii Musa akawa anamwambia Hidr, anasema wa amma aljidar. Sasa Hidr anamjibu Musa anasema wa amma aljidar, ama ule ukuta niliokuambia tuinue, fakana lighulamaini, ulikuwa ni ukuta wa vijana wawili, yatimaini, mayatima wawili, fil madina, katika huo mji. Fakana tahtahu kanzun lahuma, na pale chini katika ile nyumba ile, katika ardhi ile sakafu yake pale chini kuna kanzun lahuma, kuna hazina ya madini mengi sana yaliyohifadhiwa pale na wazazi wao. Wazazi wao walihifadhi madini yale katika ile nyumba. Sasa wakana abuhuma saliha, na baba yao hawa watoto wawili alikuwa ni mwema sana, mchaji Mungu sana.
Faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma. Sasa Mwenyezi Mungu alitaka hawa vijana wawili mpaka wafikishe ubaleghe wao. Wakishafikisha hali ya ubaleghe wao, kwa maana kwamba ni mtu tayari anaanza ashakuwa anajitambua, basi wayastakhrija kanzahuma, na Mwenyezi Mungu awatolee ile hazina, awaonyeshe ile hazina ambayo wazazi wao walihifadhi ili na watoto wao waje waipate. Sasa Mwenyezi Mungu anataka wale vijana wakishafikisha umri uliokuwa mkubwa, basi Mwenyezi Mungu awaelekeze kwamba pale kuna hazina ya madini mengi sana yaliyohifadhiwa, rahmata min rabbika, na hiyo iwe ni rehma kwa Mola wako kutoka kuwapa vijana wale wawili. Sasa maneno haya yanatufundisha nini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunapata kuona kwamba kumbe katika ardhi panapatikana madini ya aina mbalimbali. Kuna madini ambayo yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameamua eneo hilo liwe na madini na akawekeza madini. Lakini pia zipo ardhi zingine sio za madini, lakini wakazi wa eneo lile walikuwa na kazi ya kuchimba madini, kisha wakayapata, wakaja katika eneo ambalo wao wanapoishi hakuna madini, wakachimba wakahifadhi kama kwenye mitungi, kwenye mavitu gani, masanduku na kadhalika, wakafukia. Sasa pale wanapokuwa wamefukia, pengine wakafa wale wazee. Kwa hiyo watu ambao wanaotaka zile dhahabu, kuna njia nyingi sana zinazotakiwa kufuata. Edha uzipate kwa kuruzukiwa tu na Mwenyezi Mungu, edha uzipate kwa kufuata shuruti ambazo zilizoko pale ili uweze kufanikisha madini hayo. Kwa hiyo tunasema wa hadha shay'un ma'rufu jiddan. Tunasema jambo hili Allah Tabaraka wa Taala alilolizungumza katika Qur'ani tukufu ni jambo maarufu kabisa, wala halina mushkili ndani yake. Waqad takarrara hudutha bi an takuna qit'atan ardi la yadri ahada anna biha kanzan wala yustakhraj kanzaha illa man kataba Allahu lahu alkhuruja ala yadayhi. Sema na hii kanz, hii hazina ya namna hii iliyozikwa mara nyingi sana, iliyohifadhiwa, ambao haina mambo ya malindo ya mashetani, haina ulinzi wa majini, haina ulinzi wa kichawi, yani zimezikwa tu kuhifadhiwa kama kuhifadhiwa, wazee wakazika, kisha baada ya hapo wakawa wamekufa. Sasa pengine wale watoto au kizazi chake huyu mzee aliyezika hakupata kuwaeleza kwamba eneo fulani mimi nilizika madini, hakupata kuwaeleza. Sasa ile eneo likapitwa miaka na miaka, dahari na dahari. Sasa hii itakuwa ni riziki ya Mwenyezi Mungu atakapoamua kumpa mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo unaweza ukajaliwa ukawa kama ni shamba fulani ukaenda kulima, mara ukavunja jimtungi ukakutana na madhahabu, au ukawa unalima ukakutana na jiboksi la chuma lipo ardhini, ukalifukua kuja kulitoa ukakuta kuna mali na kadhalika, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mali ya namna hii au riziki ya namna hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkadiria mja wake yoyote yule anayetaka kumpa na akaweza kumpa bila kupata tabu, bila shida ya aina yoyote yani. Tena waduna ilmi biwujudi hadha alkanz, tena mtu huyo atapata bila kuwa na elimu kwamba hivi hapa kuna madini, yani anakuwa hana elimu hiyo, ila yeye alienda pale kwa ajili ya kulima kilimo chake. Kalima matuta pale, pita magreda na kadhalika, mara akasikia kitu kama kimevunjwa pale. Hiki kitu gani? Ni jiwe? Ni kitu gani? Kuja kuangalia hivi jisanduku la chuma, kufungua, kuna madini ya aina mbalimbali, kuna vito vya aina mbalimbali katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii inakuwa ni rizqullah li shakhsin muayyan, inakuwa ni riziki yake Mwenyezi Mungu aliyemkadiria mtu mahasusi tu kwamba aende kuipata. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya madini biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama athania, aina ya pili ya madini ambayo tunaotaka kuyazungumzia tena biidhnillah kwa siku ya leo, tunasema ni kanzu marsudu min alyahudi walinjiliziyuna. Anasema ni kanz, ni hazina zilizozikwa kwa kificho kabisa kabisa Zilizofichwa na Mayahudi, zikafichwa na Waingereza, zikafichwa na Wajerumani na wengineo na wengineo. Tena istakhdamu as-sihra fi hayatihim, hawa watu Waingereza, Mayahudi, sijui Wajerumani walitumia chawi za aina mbalimbali kwa ajili ya kuhifadhia mali hizo. Wastakhdamuha qabla mautihim aidha, na hivyo wakaweza kutumia chawi hizo kabla hata hawajafa. Maana yake walipozika wakaweza kufanya chawi pale eneo walipoweza kuzikia yale madini. Wakad istakhdamu aljinnu fi hirasati dafainahum, anasema na hapo wakaweza kuwatumia majini, kuwatumia mashetani wa aina mbalimbali ili wabakie eneo lile kuendelea kulinda mali zile. Wakaendelea kulinda mali zile min shiddati makrihim, na hiyo yote ni kwa sababu ya vitimbi vyao na ule ubinafsi wao wa kutotaka watu wengine wapate. Kwa hiyo mali walizipata nje ya nchi yao, walizipata ughaibuni huko, na kuondoka nazo pengine edha zilikuwa ni ngumu, edha ilikuwa kuna mitihani kadha wa kadha, wakaamua wazike. Na walipozizika zile mali wakaacha wamefanya chawi. Chawi zile zikaja kuzalisha mashetani ya aina mbalimbali, yawe ndio ulinzi wa eneo lile mpaka wao watakapokuja kurudi karne na karne, au zama na zama, au vizazi kwa vizazi, kwa ramani na maelekezo maalum walioacha wameweka pale michoro. Kwa hiyo ama kaifiyati amali rasdi, ama namna gani wanavyoweza kuacha wameweka mlinzi wa kijini au wa kishetani. Anasema fakanu yastakhdamu ahada khuddam aljinni likay yabqa hadha aljinni almashhur harisan ala dafin. Anasema wanatumia kumtumikisha jini ili aweze kubakia pale, na yule jini baada ya kuwa ameshamtumikisha wanaacha tena wamemfanyia vile vile, naye wanamroga. Yani wanaacha wamefanya uchawi wa kuroga zile mali, na zile mali baada ya kuroga panazalika kiumbe, na kile kiumbe kinarogwa tena ili kisiweze kuondoka pale miaka na miaka, dahari na dahari, kuendelea kulinda zile mali zilizozikwa eneo lile. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunasema yanquluhu ahyana. Mara nyingi sana utakuta jini hili nalo sasa linafanya kazi ya kuwa linahamisha hamisha zile mali. Mali linatoa hapa linapeleka huku, linatoa hapa linapeleka kule, linatoa hapa linapeleka huku. Lau iqtaraba ahadu minhu, bal wakati mtu anapokuwa amesogelea labda katika kilimo chako unalima unalima, lakini bila kujua kwamba pale pana madini, kumbe kuna madini ambayo yamezikwa na yakaachiwa ulinzi wa kishetani. Sasa wewe unaposogelea pale tayari linahamisha, au unaweza ukasogelea pale na ukaona vile vile, lakini baadaye ukaja kurudi eneo lile na wala usikute tena ile mali. Kwa hiyo yanqaluhu ahad ahyana, wakati mwingine anakuwa anahamisha hamisha. Law iqtaraba ahad minhu, kama mtu atakuwa amekuwa ameshakusha sogelea eneo lile. Bali istakhdamu at-tamwihi. Sasa huyu shetani naye anatumia vile vile mbinu za tamwihi. Tamwihi ni nini? Tutakuja kujua nini maana ya tamwihi. Aidha tutasema kana yara al-insan makana fayaudu li nafsihi almintaqati fayara shay'an akhar ghayri alladhi kan. Anasema tamwihi ni sawasawa na ile mtu alipofika ile eneo akaona jisanduku kubwa, akaona jimtungi kubwa lenye mali nyingi sana. Sasa huyu mtu baada ya kuwa ameondoka labda kwenda kutafuta msaada, kuna kitu mimi nimekiona cha ajabu sana eneo fulani. Kisha yule mtu akirudi lile eneo, sasa lile eneo lile shetani anakuwa anahamisha kile kitu kutoka eneo mtu alipoona le kitu ile mali inahamishiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa anafanyiwa tamwihi, na hiyo tamwihi hali yake ni sawasawa na yale maneno yake Allah tabaraka wa taala alieleza katika Qur'ani, ni sawasawa na sihru at-takhyili, yani ule uchawi wa takhyili wa maruweruwe, yani kuonyeshwa kitu ambacho kisichokuwa halisi. Leo umeona kitu fulani hivi, kesho kinakuja kubadilika katika hali nyingine, au ukaona kwa mazingira ya kwamba hapa niliona mali, kisha kesho yake kuja kuangalia ile mali tena haipo. Yani inakuwa kama maruweruwe fulani unabadilishiwa, inakuwa ni hali ya takhyili. Na hii takhyil ni yale maneno yake Allah tabaraka wa taala aliposema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Qala Musa bal alqu faidha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Qala Musa, Musa akasema kuambia wachawi wa Firauni, bal alqu, kwamba ninyi anzeni kutupa chawi zenu za kichawi, anzeni kuroga. Asema falamma alqau hibalahum wa asiyahum, wakati walipoanza kutupa zile fimbo zao na zile kamba zao za kichawi, fimbo za kichawi walipozitupa zikawa zimegeuka nyoka. Yukhayalu ilaihi, zile kamba za kichawi na fimbo za kichawi zilivyogeuka nyoka, Allah anasema yukhayalu ilaihi, zikawa zinamfanyia takhayuli Nabii Musa alayhi salam. Kwa nini? Annaha tasaa, zile fimbo na zile kamba zikawa zinatembea kana kwamba ni nyoka waliokuwa wakubwa. Sasa kilichotokea pale ni kwamba macho ya Nabii Musa alayhi salam yakiangalia zile kamba zilizotupwa, macho ya Nabii Musa yakiangalia zile fimbo zilizotupwa, majibu yanayorudishwa na macho yake Nabii Musa hayarudishi kwamba zile ni fimbo au zile ni kamba, bali majibu yanayokuja kwamba wale ni nyoka wakubwa, tena wakinifikia wanaweza kaniangamiza. Na Nabii Musa akapata wasiwasi, yani anasema Mwenyezi Mungu, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, nafsi ya Nabii Musa ikapatwa na wasiwasi kweli kweli, na akataka kukimbia. Nabii Musa akaambiwa tulia, innaka antal a'la, wewe upo juu na utashinda. Kwa hiyo chawi ya namna hizo ndizo ambazo pia zinatumiwa na wale waliozika madini ya aina mbalimbali, au wale ambao wanaoroga wenzao wasiweze kupata madini katika migodi yao. Utamkuta mtu anachimba migodi, ana mwaka wa 30 yuko mgodini na wala hajawahi kufanikiwa. Si kwamba hapati, pengine yale anayoyachimba anapata, lakini pia haoni, macho yake hayamuonyeshi kwamba haya ni madini, bali macho yanamrudishia kwamba haya ni mawe tu ya kawaida ambayo hana thamani yoyote. Kwa hiyo anatupa huko kwenye mchanga taka, na wala si ule mchanga wenye kuwa na thamani. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anapoteza muda, kumbe angekuwa ameshatajirika kwa muda mrefu sana. Lakini pia huyu mtu ambaye anarogwa macho yake, sehemu zilizozikwa anaona kitu tofauti tofauti, si hali halisi ambayo iliyopo. Hii ni uchawi ambao uliweza kutumika pale kwa kurogea majini na mashaitani walioko pale. Kwa hiyo wanabadilisha macho yako kuona kitu ambacho kilichokuwa tofauti. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yapo mengi sana ambayo nitakuja kuelezeeni na nitakuja kukupeni kisa cha Sheikh Hamisi Suleimani na wachimbaji wa madini. Nitakuja kuelezeni namna gani yaliyotokea. Wapo ambao walikuwa wakienda kuchimba zile hazina, anaona lile sanduku hili hapa, na akitaka kulisogelea lile sanduku linazidi kuzama chini, linazidi kuzama chini, linazidi kuzama chini na kadhalika. Huyu mtu alihangaika muda mrefu sana na bila mafanikio ya aina yoyote. Nitakuja kuelezeni pia ni namna gani majini hao tunaweza kuwafukuza eneo la maziko yaliyozikwa mali, na ili mtu aweze kupata zile mali. Lakini pia nitakuja kuelezeni wale wachimba migodi, almasi, dhahabu, tanzanite, sijui nini, kwa nini unatumia miaka mingi sana bila kupata mafanikio? Kumbe njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo tayari kukuonyeshea namna gani ya kuondosha zile mawani'u min aljinni, majini wanaozuilia wewe kutokuweza kupata mali na aina nyingine kadhalika. Zipo dua maalum na upo utaratibu wa mafuta maalum kabisa, kama ukiwa nayo na dua hizo zikaweza kufanywa, basi wewe ni haraka sana kufanikisha na kuweza kupata mafanikio tele katika machimbo yako. Inshallah, hii ilikuwa ni eneo la kwanza na ni sehemu yangu ya kwanza ilikuwa ikisema kunuzu wa dafain, mali za madhahabu na dhahabu zilizozikwa. Inshallah tuonane wiki nyingine ijayo. Kwa kuaga niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.